Ushawahi kwenda kwa mganga?
Ah, sana. Hapa yenyewe nimetoka kwenye kisomo. Sitaki hata kuficha. Kwa mganga anakwenda sana. Na sisi kwetu sio yani uenda kwa mganga. Sisi kwetu hivyo vitu vipo asili kabisa. Sitaki nikufiche mimi katika vitu ambavyo sitakagi kuongopa ongopa vitu vya kuongopa. Kwetu si asili hiyo ipo. Kwa hiyo ukijiona saizi hapa kidogo watu wakupigipigi simu nenda unawaboost kidogo. Ai, booking zinapokelewa nyingi za kutosha, maisha mengine yanaenda. Usipojiedit tutaeditiwa.
Sasa swali la kizushi. Kidini, sawa Sheikh Saleh, mimi nawe tunajua kwamba vitu kama hivyo havitakiwi. Kuna wakati unaenda kujiboost, huwa unafikiria hivyo au unaona, you know what? Kimpango.
Hapo iko ni kitu kizuri, lakini mimi bahati nzuri au mbaya siruhusuji mwili wangu upigwe chale. Hata napoenda huko. Siruhusu pia kufanyiwa ramli. Yaani anaweza kuniambia, unajua wewe mbaya yako salama wewe. Unajua salama wewe ndo anachukua nyota yako. Mimi nyota yangu ataichukuaje sawa wakati nina mimi mwenyewe mwilini. Mimi ninachokuja kwamba ustaz, sheikh, nifanyie nusra, nifanyie dua. Nina mambo yangu naona yametingwa, mambo yamekuwa labda mengi. Nifanyie dua kwa Mwenyezi Mungu, anifanyie shufaa, anifanyie wepesi.
Sasa huo sio ushirikina.
Inshallah. Sio ushirikina.
Hiyo ni dua tu.
Ndio nilichokwambia.
Ah, okay.
Lakini kwenda kwa mganga, hata kama mganga anamkuta ana hivyo vitu, ana mibuyu yake imekaa pale, sio ana mivichwa ya kondoo, mivichwa ya kuku. Mimi sifati hiko. Nitachomwambia kwamba mimi nimesikia sifa zako, ninachokitaka mimi nifanyie nusu. Sio mwili wangu uanze kupitisha viwembe kama kibao cha kashata. Never. Hapana. Mambo kupigwa tatu mwenyewe niko haya. Lakini vitu vingine kisomo, so mimi nashiriki sana. Ndio kwanza ndo roho yangu. Some kisomo stazi, baada ya hapo sadaka yangu hii au kingine nimeona kwamba nina magumu, nitachukua masahafu, majuzuu, nitakwenda kwenye madrasa, nitawapa na kampeni yangu hiyo mimi pia. Nitawapa, nitaambia bwana inshallah wale watoto wakizidi kusoma na nifanyie dua. Nifanyie yule nitaondoka. Ndio neema yangu. Lakini mchezo wa kukaa, twende kwenye mto, sio ukae hadi ndi ndi ndi, huyu nataka akawe maarufu kuliko mtu. Maarufu anatoa Mwenyezi Mungu.
Au yale ya makopo 7 katikati ya barabara.
Au nazi kale kwa Kongo. Hapana. Hapana.
Unamchukuliaje sasa ukijua kwamba mtu yuko kama hivyo? Unamjudge ama ni kaamua hivyo?
Mimi ninachoamini sina mamlaka ya kuhukumu kwenye maisha yangu salama. Mimi ninachoamini naonaga kila kitu hukumu ya mwisho inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kama madhari anakijua anachokifanya si kizuri, basi kwa nini anafanya? Nitakupokea ulivyo. Alafu mimi kikubwa zaidi tunataka tu usawa wa maisha ya mwanadamu, kuheshimiana, kushirikiana katika kila harakati za mwanadamu, mengine hayo kuache nayo wewe mwenyewe. Kwa sababu kila mwanadamu kimchokonoa ana yake, ana udhaifu wake. Sasa mimi sina mamlaka hayo. Kipindi wewe unazungumza namwambia yule, kumbuka kuna hivi vinne hivi vinakutazama wewe. Kwa hiyo wewe pia una mingi. Kwa hiyo mimi sitaki kumjaji mtu. Kila mtu anachagua lifestyle ya kuishi. Huwezi kumjua mtu ametokea wapi. Kikubwa zaidi heshimu anachokifanya. Na heshimu kile ambacho anakupa na kama nafasi kwenye maisha yako. Kama mnashirikiana kwenye kazi, kama mnashirikiana katika kwenda kuagua, hivyo, lakini nitaheshimu. Vile vile sina muda wa kujaji.
Okay. Ni huwa unaongea sana, unatoa ushauri, unatangaza biashara. Siku hizi social media inalipa, au sio? Tunapewa pesa kwa ajili ya kufanya matangazo na kusukuma biashara za watu na hata za kwetu.
Kabisa.
Kwako wewe, social media imekusaidia kiasi gani?
I say, yani mimi kikweli ikiondoka Insta yangu saizi hapa, naweza kafunga tatu rubai kwangu. Kwa sababu katika vyanzo vya kipato changu salama ni social media. Kikweli kabisa niseme. Yani kumbuka huyu mtamu, lakini kumbuka huyu mtamu mwingine akisema kumbuka ni nani, lazima aingie hapa ni social media. Akinisearch pale, akiniona ndo anajua, kumbe ni huyu kaka anaongea ongea huyu. Unakuwa kitu rahisi. Kikweli mimi mafanikio yangu japo sio kwa ukubwa, lakini siwezi kujifananisha nilipotoka na nilipo sasa, kwa sababu saizi this time naweza ku afford kufanya chochote cha mwanadamu kama ambacho unakitamani kama choice yako kufanya. Kama wewe unaweza kusimama watoto wako kuwapigania, kuwalipia shule ada nzuri. Mimi imenisaidia. Na ninaona mbaya kama mtu anaitumia social media vibaya. Kuja leo kuposti utupu, kuja kuposti vitu vya ovyo. Kikweli mimi imenisaidia kwa sababu mimi ni mtu pekee naweza nikakaa nisiende hata kazini. Nikaishi kupitia Instagram. Yaani hivyo. Kila neno langu ni content. Yaani kila neno langu ni fedha.
Kwa hiyo nitavukaa nikisema jamani leo nataka kutengeneza bigani milioni kwa masaa haya mawili, naweza sala. Nitaruhusu tu jamani leo nimesema natoa ofa matangazo 10. Kila tangazo laki. Mkavu kasi kila kale. Tangazo linakuja sana. Yangu yanaisha. Kuna muda mwingine unabidi fursa zingine uzipambanie, uzifuate huko zilipo, sio kwa kufuatwe. Wako wengi baba. Kipindi wewe unasubiri kufuata mzee kashakwenda Lushoto mama. Hatari kama umepigwa vitu sura tizuba usoni. Unazubaa tu. Utapewa madili. Kwa fursa zingine lazima uzifuate. Hey. Dunia hii.
Kwa hiyo unakaa pale unaambia bwana leo tangazo laki.
Hey. Mimi nasema na si posti la mganga. Lete biashara yako unafanya. Mambo ya sijui huyu mzuri yuko Sumbawanga. Sifanyi biashara hiyo. Lakini lete lako ambalo unaona hili kwa halina madhara kwenye jamii, tafanya.
Unadhani teknolojia ni adui yetu?
Sio adui. Ila tunavyotaka kutumia vitu kwa pupa. Sio adui kwa sababu imekuja kufungua vitu vingi.
Kama hivyo unakaa unabadilisha channel huku unalipwa.
Mimi sijui vitu vingine kutumia kwenye simu yangu, lakini mwanangu anatumia. Unaona jinsi alivyokwenda shule? Unaona jinsi vitu vilivyokutana navyo shule? Unaona elimu alikuwa amepitia yeye sasa hivi na elimu alikuwa amepitia mimi vitu viwili tofauti. Mimi nasoma nilikuwa na chumba cha kompyuta lumwe. Chumba kilikuwa cha mwalimu tu, anakusanya madaftari, uende upeleke asahihishe, kimaliza pale mwite majili mchukue madaftari yenu mrudi. Kuna chumba cha kompyuta. Lakini sasa hivi kuna siku sasa watoto shule wanatengewa bwana leo ni computer day leo. Mtu anaenda kujifunza kompyuta. Mtoto wako simu yako anakaa anaichezea vizuri, tena akwambia baba mbona hiki kitu ufanyi? He, mtu mzima abaki mimi sipendage, kumbe hujui. Baba zero. Upo huko tulisoma kipindi cha nyoka nyingi, nyoka wa kijani wale wengi, embe nyingi. Kwa ndo hivyo. Kwa haijatuharibia, ila sema tunakurupuka sasa. Yaani tunakwenda sasa. Tunataka tuende na watu sawa ambao wao wenzetu hivyo vitu vishakuwa kwao siku nyingi. Si twende mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Tutafika.
Sasa hapo Sheikh Saleh ndo penye shida kwa sababu inaonekana hatujui mstari umechorwa wapi. Unakumbuka zamani tulikuwa tuna diary, unajiandikia vitu vyako mwenyewe. Sijui kama umekuwa hivyo, lakini watu wengi, idadi nyingi ya watu wamekuwa hivyo kwamba ana kidari chake, anaandika vitu vyake, sijui nini, mpenzi wake kama ana barua na nini, anaificha. Kama leo amekasirika, anaandika, anaficha. Mtu akija kusoma anakasirika sana kwamba kwa nini mtu kasoma, umenidhalilisha ama sijapenda. Lakini siku hizi ya kwetu tunaweka hadharani ili watu wachangie.
Alright.
Tunataka kuchangia. Pengine haudhani kwamba huo mstari ndo ambao hatujui uko wapi, ndo sababu ambayo inafanya pengine tuone kwamba hii mitandao ya kijamii sio mizuri kwa watoto wetu au hata kwetu sisi.
Hulka ya mtu. Mtu anapokuwa na hulka yake, sasa ikija kujumlishwa ndio ile samaki mmoja akioza, wote wameoza. Lakini hulka tu ya mtu. Mimi naamini mtandao wako ukiutumia vizuri kwa vitu vingine, sawa, si mbaya kuweka mahusiano yako, kuweka vitu vyako wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini ya kujenga. Ya kujenga. So leo mimi kumuonesha mwanaume mwenzangu kwamba jamani, mwanamke sio mtu wa kuingia tu jikoni siku zote. Kuna siku naye wanawake zetu wanapenda furaha. Ukae mwanaume unatoa kitu pale. Angalau hata kama nyanya zako utawezekana migamba, lakini at least mwanamke ana enjoy. Mwanamke siku zote ameumbwa ana enjoy kuona kila kitu kwa mwanaume ni surprise kwake. Kwa hiyo leo unapotengeneza vile vitu, anahisi da mwanaume wangu kuna vitu vya kujenga, lakini unafanya kile lakini unamwambia mwanaume mwingine. Kuna mwanamke mwingine anachukua na mshauri wake, unamwona mzio anafanya hivi. Kwa hiyo sio ujinga. Unaona vizuri. Na yeye pia anasema kumbe najionaga mimi, kumbe nitajiona bushoke, kumbe la kawaida tu ni moja wapo ya mapenzi tu. Kwa hiyo inasaidia kwa muda mwingi unavyowasilisha jinsi jambo lako, lakini sio vitu vingine. Sio vitu vingine yani ambao havina maana.
Okay.
Kuna vitu vingine vya kwenye maisha vinakuja kama hatua salama, Mungu unataka kumshukuru na uwe mnyenyekevu. Mfano leo na umepata labda kibanda, pata nyumba yako nzuri, sio jambo la kukaa jamani. Hapana. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu ni hatua nimepiga kubwa. Acha Mungu akuendelee kutendea miujiza mingi mizuri ukiwa na unyenyekevu ndani yako. Lakini sio wiki niko wewe unaposti ndizi mzuzu na samaki, kuna mtu maharage yake ana kitunguu tu. Ndio unaposhaanza unaenda kuzoa maadui ambao hata wengine haujai kuwatendea mabaya. Kumbe wewe unavoishi kuna wengine wanatamani kuishi kama wewe, lakini hawana huo uwezo. Unahisi wewe kama unawaringishia. Kumbe wewe unaonesha kile ambacho kiko moyoni mwako. Kwa kuna watu wakati mwingine hata maadui pia wanapingika, unawapunguza kwa kufanya tu maisha mengine yaendelee. Mwache mtu akuone.
Lakini Dr. Kumbuka, hauhisi kwamba labda ni uonevu? 'Cause kama leo nimekula pilau la kuku na nimefurahi, pengine nina kila haki ya kuonyesha kwamba leo nimekula pilau la kuku tamu na nimependa. Sasa yeye jinsi ambavyo anaichukulia tena iwe shida yangu jamani.
Mbona siku unavyokula amoxicillin utuoneshe? Alafu ukitaka kuangalia hivyo vitu vyote Salama unachofanya, haposti kitu ambacho kiko loko. Usitaka maisha yako yote tuyajue. Posti mpaka unapolala. Kuna watu wanalala vitanda vyao vina uvungu. Viko kama muundo wa box. Sawa? Kuna watu dressing table kwenye dirisha, vitu vimejaa vipodozi, vimejaa vikorokoro vyote. Lakini hodari akikaa social media kuposti vitu, ataposti leo saizi kwa hoteli kubwa, kakaa kala, anafanya hivi. Mbona utuposti maisha yako mengine? Sisi tukatuone hadi choo chako kikoje. Wewe unataka kuposti? Si unataka furaha yako? Tuonyeshe kweli wewe maisha yako halisia. Unatumia nguvu kubwa sana kuaminisha mtu unaishi hivi, kumbe maisha yako sio hivyo. Ili iweje? Unajitengenezea nini kwako? Ndio inakulazimu. Kuna watu wengine wanaishi kwenye social media huko, anatumia nguvu kubwa kumuonesha mwanadamu kwamba anaishi hivi. Siku ya siku unaikuta unatumika matumizi mabaya. Utaikuta frame zote unapangisha kwa sababu unataka kuonyesha mtu ufanye hivi, kumbe wewe hali uko nayo hivyo. Kwa nini usiishi maisha yako mwenyewe tu ambao unaamini wewe na moyo wako? Kama umepika pilau lako, wewe si una furaha yako na moyo wako, umekula. Aliyekupa wewe ndio kuna mtu pia alimnyima hivyo hivyo. Kuwa mnyenyekevu bwana. Ukiwa mnyenyekevu inapunguza vitu vingine. Mimi siaminigi kwenye hilo. Mimi naaminigi tukutane final. Yaani final yako ndio kila kitu. Sio kwenye kusema kwamba eti mimi leo nione Kumbuka kwa sababu leo Kumbuka nimekuwa maarufu eti naishi hivi. Mimi maisha udananda sina. Tukutane final. Final yako ndio itaongea kipindi wasifu wako unasoma bali marehemu ameacha watoto watano, mke, marehemu. Ule ndio final yako. Kwa kutoka kupiga makofi pale bwana. Mtu anapewa sifa kwa kufanya vitu vya maana. Bwana usimuone vile yule. Watoto wake wanasoma vizuri. Anapambana watoto wake waguswe yule. Watoto wake wazaliliki yule, familia yake izaliliki yule. Atapambana kwa hali yote ili familia yake iende. Mtu anasifiwa kwa hayo. Usifiwe kwa kunionyesha mimi pilau lako lilojaa vitunguu vingi. Ili weje?
Una act.
Yeah.
Hiyo ilikujaje?
Unaona mdomo? Director anataka mtu sini nasema dalali maneno. Natafutia mtu mwenye maneno. Sikujua kama nina kipaji hiko kingine cha act kitu. Kuone kwa mimi msanii, kweli njaa inakufanya uende uendelee kujijua una vitu vingi. Director siku moja alikuja Lamata, ananiambia Kumbuka, bwana mimi na sini yangu hapa. Sini kwanza sini ndo nini? Sini yangu hapa Kumbuka bwana, katika jua kali kuna kitu kinachoitwa dalali maneno. Huyu ni dalali ambaye hariziki, huyu dalali mdananda, dalali muongo, dalali yeye yuko huku na huku. Kumbuka mimi kuwa na wewe unacho kitu. Nikamwambia mimi naweza. Akamwambia unaweza kabisa. Nikamwambia sawa, kama naweza. Nipe muda. Nijitazame. Nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu hivi. Eti wewe unaangalia mimi unaona msanii mimi? Mke wangu ananiambia, Ndugu yangu wewe baki huko kwenye watu wale walipokuzoea. Tukamwambia paka umesema ngoja nijiulize tu. Lakini Lamata akanifuata tena akaniambia hapana, wewe una kitu. Kweli nikamwambia basi ngoja mimi nijaribu. Nikajaribu, huwezi amini mapokezi niliyoyapata katika sini zile tano tu. Mji ulizizima. Kwanza nilifanya kitu tofauti mwenye director alivyokitaka. Yaani nilifanya nikafanya zaidi. Nikafanya nikapitiliza zaidi. Kwa sababu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa namwambia director mimi kusoma hizo sini sijui nijue nini, niambie unatakaje?
Unatakaje?
Director ananiambia nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Huwezi amini mimi ni mtu pekee ambaye naenda location sina sini. Na shoot inaweza kaambiwa bwana ushoot kesho. Sina wasiwasi.
Na script hujapewa.
Sijapewa chochote, sina script, sina nini. Nikifika pale naambiwa tu, unatakaje bwana hapa huyu Sofia unamdai kodi. Sofia kama unamdai kodi ndio ulikwenda. Ulipokwenda ukafanya hivi. Mimi baba naingia na sinaga kurudia mara mbili. Nikikubutulia nimebutua kwa heli naondoka. Kwa hiyo kitu ambacho kimegundulika sasa hivi kama Kumbuka kwa heli najiona kumbe naweza kitu. Na hata sio acha iko tu watu wanavyonizoea kwenye kuzungumza, hata ukinileta kwenye serious naweza pia kufanya kitu cha serious kikubwa.
Mashallah. Kweli? Inaonekana na vitu kama hivyo sio kila mtu anacho, unajua Keki iendelee ndo mida yake.
Tuendelee, keki endelee na.
Umeshawahi kuwa chawa?
Chawa bwana, kama mke wa pili kasoko la Azam. Chawa bwana.
Watu wanavyotafsiri tofauti na mimi nilivyoipokea. Mimi naweza kusema sije kwa chawa, sema nilikuwa miongoni mwa kusupport kitu ambacho nakipenda. Japokuwa watu ukiona unamsupport mtu wanakuambia chawa. Machawa wanajulikana. Ukiona tu wanajikubali paka wenyewe kwa mimi nini? Chawa. Mimi sikubali kwa chawa. Mimi ni timu support muziki mzuri. Chote nilikuwa namshabikia Harmonize. Nilikuwa msemaji mimi wa Harmonize.
Aha.
Wa Konde Gang. So Baharesa.
Wabaharesa
Kwa hiyo ikawa watu wengi sasa Harmonize kapata chawa kwa sababu nahisi kwa kampuni fulani yao wana watu wa namna hiyo. Lakini mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu nimeona wamejazana upande mmoja wengi. Sasa tukitaka kusupport vitu vya kwetu tutajaje upande mmoja? Hatujai kwa huyu kwa sababu tunamchukia huyu, hapana. Bali tunachofanya mziki ufanye nini? Usonge. Mziki uwe na mashabiki wa aina zote tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nikawa msemaji wa Konde Gang. Lakini kwa uchawa official.
walikupa kabisa.
Kwa hiyo uchawa kawa si upande wangu mimi sikuona kama kuna uchawa
Ilikuwa inakukera mtu anakuambia wewe chawa
kwa sababu machawa wanajulikana ni watu, ukiitwa chawa ni mtu ambaye umeshindwa kufikiri nguvu ya kutafuta. Mimi na kazi, nafanya kazi zangu. Kwa nini niitwe chawa? Inaniuma. Kwanza sipendi. Kwa nini uniite chawa? Chawa ni mtu ambaye anafanya kitu kwa kulipwa. Hapana. Mimi au apate kitu namuua huyu ili huyu anione mimi wa muhimu.
au ili apate kitu?
Hapana. Mimi sina mamlaka ya kukuua Salama ili fulani anione mimi mzuri. Hapana. Ninapojaribu kukuzungumzia nitakuzungumzia kwa engo nayo kufahamu. Basi mengine nitakuacha nayo. Sasa ile ndio iko chawa uchawa hapana.
Okay. Kuna umuhimu gani wa kuwa na muonekano mzuri?
Muhimu muonekano Salama ndio kila kitu. Kuna mtu anatakiwa hapa awe na sharubu kabla ashakuza miguu ya kuku ataonekana. Hata utaitwa sehemu. Muonekano unakutengeneza. Muonekano unakutengeneza kuonekana ni mtu tofauti kulingana na watu wanavyokuhitaji. Kwa hiyo muonekano bwana ndugu yangu ni muhimu. Asikwambie mtu muonekano ni muhimu kuliko watu wanavyofikiria.
Unajipiga kidogo?
Kujifanya kupaka vitu vya kung'aa. Sasa mimi kitu ambacho kipo, mimi ndio mtu pekee ambaye nikiwaambia kitu watu kweli wanaogopa na wanahisi kama mimi labda naogopa. Mimi na hii kwanza sio rangi yangu hapa. Maisha tu. Unaona vizuri? Lakini mimi rangi yangu zaidi ya hapa.
Na kuamini.
Kabisa mimi rangi yangu, yani mimi nakwambia sana nikitulia nitakuwa mtu mmoja.
Ukienda Ulaya wewe kipindi cha baridi utakuwa kama mimi pengine.
Umeona damu yangu, ngozi yako ilivyokuwa iko fresh, ngozi ambayo hata daktari akiona atapokuchoma sindano anaona mshipa umetulia vizuri, unamwambia welcome. Huku sasa tunapigana na watu, mama wewe, shambani na mtu paka riziki yako ipate ugali, ushachambana na watu saba. Ndita zote zishakukunja ndita namna hii kama vile unalima kilimo kwanza. Lakini hii mimi sio ngozi yangu, kitu ambacho watu hawajui. Mimi ni mweupe zaidi ya hapa. Zaidi ya hapa. Na siku moja niliwapostia picha yangu ya utoto, nikawaambia msijidanganye. Mama yangu mimi alikuwa ni shombe kabisa. Unajua wale watu ambao walivamiwaga na wale Waarabu, unaona vizuri, Umakondeni. Waarabu walivyokuwa wameenda Kilwa vile wapi. Kwa hiyo mimi mamangu ni asili ya kule. Kwa hiyo mamangu mimi akapata bahati, babu yangu akawa ni shombe kabisa. Kwa hiyo mamangu ni singa kabisa. Alikuwa yani msinga huu. Kwa hiyo ni miongoni ambao nimepata, yani nimekosa nywele tu. Lakini physically kabisa mamangu.
Okay. Kwa hiyo inakukera watu wakikuambia kuhusu masuala ya kujiboost.
Wananiona sasa hivi, hawanijui nilipotokea. Haijai kunikera. Tena mimi siwezi amini, siku hizi nataka niwauzie. Nitawachanganyia wakoboke uso, Salama utoamini, nitawakoboa, nitawatilia jiki, nitawatilia maji ya betri. Kwa sababu mtu mwingine anakufuata DM anakuambia naomba unachokipaka. Anakuambia naomba unachokipaka. Sasa mimi ningekuwa kwa hii platform nilikuwa nayo, ningekuwa nataka kutengeneza riski kupitia hilo jambo. Salama mimi katika watu ambao wangeuza, mimi ningeuza vibaya mno, kwa sababu wanatapeliwa watu huko Insta, Facebook. Unaona mtu kaeka picha yangu, kaeka na vipodozi anavyovijua mwenyewe, kavitengeneza kutoka mtaa na Rung'ombe na Arusha, anawauzia watu, anawaambia rangi kama yakumbuka, na watu wanaingia mkenge. Wanatuma watu dola huko nje, kila siku kesi za kutapeliwa. Sina account ya Facebook, sijawahi kuwa na Facebook tangu nazaliwa. Lakini mtu anakuambia tu. Kwa hiyo unaona kwamba kama hii ingekuwa mimi naitumia kama fursa, mimi ningekuwa napiga hela sasa vibaya mno. Na naifikiria pia, sijamaliza. Nitakuja na product yangu.
Inshallah.
Kwa sababu naona kama nabishana na riziki.
Lakini usiweke jiki. Usiweke jiki.
Nitawawekea Salama. Kwa sababu si wanataka kuwa kama mimi. Nitawawekea, watakoboka, watakuwa kama vile fundi wedding, subiri. Wanalazimisha kitu ambacho mimi mwenyewe si nacho. Mimi nikisema na paka, kwani kuna mtu ananichangia? Kuna mtu atakuja kunishika fimbo nichape? Mimi ni mtu ambaye sipendi kuongopa, lakini sipake, bali rutuba nilionayo.
Mungu anaponipa kibali cha kuwa kila siku mpya, ndio hivi ninavyokuwa. Tena udia tena nimefifia hapa kwa sababu tu ya maisha. Lakini mkali zaidi ya hapa. Na ukienda kama nchi za baridi wanavyosema, mbona andudu andada mambo hivi.
Taratibu. Una meneja?
Meneja naye.
Mtu ambaye anakusimamia kazi zako. Kwa hiyo kuna baadhi ya simu sio lazima zije kwako, kuna baadhi ya vitu kazi ukipata unazipeleka sehemu nyingine.
Kabisa, meneja ni naye. Na kitu kizuri ambacho watu wengi hawajui, Kumbuka ni Kumbuka, inashughulika na vitu vingi. Kumbuka Events inashughulika na vitu vingi sana. Kwa meneja wangu ni naye, anaitwa Bwana Robert, yupo. Meneja mimi ni mdogo wangu.
Ah, nice.
Yeah, nimshukuru meneja ni mdogo wangu kabisa. Ambaye ananifuata mimi. Kwa ndo meneja wangu. Yupo, tunapambana.
Nice. Sheikh Saleh aka Dr. Kumbuka. Asante sana kwa kuja kukaa na sisi na kutupa tabasamu. Naomba uendelee kufanya hivyo kwa sababu kumchekesha mtu na kumpa furaha ni thawabu hizo.
Amina.
Au sio?
Amina sana.
So endelea kufanya ambacho unakifanya, endelea kuamini kile ambacho unakiamini na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kukufungulia.
Allahumma amin.
Au sio? Asante sana, enjoy keki yako.
Nimefurahi bwana, na pia nikupe hongera sana, asante sana kwa mwaliko huu kuja hapa kuonyesha tabasamu.
Nashukuru. Ndio.
Lakini pia hongera kwa show kali.
Asante.
Hongera kwa ubunifu ambao ukimzungumzia Salama ni mtu ambaye hatabiriki. Upo kama mpunga wa Ifakara. Unaona vizuri eh?
Sio, nimalize. Masuala kuwa kama mpunga wa Ifakara ni masuala ya siku nyingine kabisa. Ila mimi nikushukuru wewe zaidi, nimshukuru Dr. Kumbuka kwa kuja hapa na kuzungumza na sisi na kutupa tabasamu na maswali pengine ambayo ametuachia kuhusu jinsi ambavyo tunajibeba sisi kama Watanzania na sisi kama binadamu na matumizi yetu zaidi kwenye social media. Nafikiri hilo litakufanya ujifunze vitu fulani. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, napenda kukumbusha tunapatikana Twitter, Instagram na Facebook, na vile vile ni podcast, unaweza kutusikiliza kama unatumia Android ama iOS, kivyo vyote kile inawezekana. Asante sana na take care.